Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kupitia hilo sasa tunaweza tukaanza kueleza wasikilizaji namna ya kuepuka sasa ili tusiende huko.
Ndio.
Sawa. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho tunasisitizwa wote ni ufanyaji wa mazoezi angalau kwa dakika 30 hata mara tatu tu kwa wiki.
Mm.
Sawa? Lakini ukifanya mara tano ni dakika 150.
Mm. Mm.
Si ndio eh? Mara tatu yani kwa siku tano, lakini hata mara tatu ni dakika 90.
Yeah.
Sawa? Ufanye ile physical activity. Umekimbia, umepiga push up, umetembea, si ndio? Walau kwa dakika 30 ili kuweka mwili wako
Mm.
Sawa.
sawa, si ndio eh?
Mm.
Lakini kingine tunachoshauriwa ni ulaji wa afya, si ndio eh? Tule vyakula ambavyo vinaleta afya. Sawa?
Mm.
Tuepuke, hakikisha kwenye mlo wako una portion nzuri, wanga kidogo, si ndio? Majani majani, mboga za majani zinakuwepo, si ndio? Na protini, si ndio? Ili kupunguza, sababu wanga moja kwa moja unaenda kupelekea kuongezeka kwa sukari, ambayo sukari baadaye itabadilishwa kuwa mafuta, yataenda kukaa kwenye mishipa.
Mishipa huko.
Kwa ulaji wetu uwe mzuri, lakini tusiache umekula majani majani, matunda, sawa eh?
Mm. Mm.
Na hapa kwenye matunda ukila tunda lile lenyewe ni vizuri zaidi kuliko kunywa juisi yake, sawa eh?
Okay.
Unapokula chungwa kula basi na zile nyama zake,
Mm.
Kutafuna.
tafuna, tunapata zile kamba kamba, roughages,
Fibers.
Bro, umesikia eh?
fibers,
Swala la kutupaga zile uache sasa.
sawa eh?
Anatupaga.
Eh.
Unachukua chungwa unanyonya unatupa, si ndio? Kula na zile nani fiber zake zina manufaa kwa sababu kwenye utumbo wetu kuna bakteria ambao ni walinzi, sawa, normal flora.
Mm. Mm.
Kazi yao wale kwanza watachukua yale wataya, yani ndio chakula chao kile, zile fiber,
Mm.
Okay.
si ndio? Ndio chakula chao zile kamba kamba, watazivunja vunja, watengeneza. Lakini katika kuvunja vunja na wenyewe wanatengeneza vitamins mle. Kwa mfano vitamini B12, kwa vitamini B12 au vitamini B12 ambayo inasaidia katika mfumo wa fahamu, mishipa hii mtu asipate maganzi na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inatengenezwa kule na wale wadudu. Kwa wale wadudu wanapaswa kulishwa vizuri. Lakini wale wadudu pia wanatusaidia kupunguza uingiaji wa mafuta kwenye damu, cholesterol
Okay.
Okay.
wanapunguza hivyo. Sawa? Wale wadudu wanatengeneza vitamins pia zingine ambazo zinasaidia kupunguza vidudu sumu, visumu hivi ambavyo tunaita nasema antioxidants. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri ukapata lile tunda lenyewe kama
Mm.
Ukalila kama lilivyo.
lenyewe kama lilivyo ukala. Na hiyo inatuletea nini? Inatuletea faida. Kwa maana nyingine tena inatusaidia pia hata kuondoa zile tunaita nini? Choo kigumu, si ndio?
Mm.
Constipation.
Yeah.
Kwa sababu wale watavunja vunja na utapata choo ambacho ni kilaini. Na kupunguza sasa pia kuna magonjwa ya kansa ya utumbo, si ndio?
Mm.
Kadiri uchafu unavyokaa kwa wingi.
Uchafu kadiri unavyokaa na kadiri visumu vinavyotengenezwa, hasa utumbo mpana unaweza ukapata kansa wakati mwingine, si ndio eh? Kwa hivyo vyote ndio umuhimu wa kula lile tunda vizuri.
Tunda.
Lakini pia kwa sababu lina ukila tunda kama tunda, muda unaochukua mwili kulivunja vunja mpaka
Mm.
Kulichakata huko ndani.
kulichakata chakata na hadi tukapata sukari iliyopo, si ndio?
Mm.
Sukari itakayokuwa inatoka kidogo kidogo,
Ah, okay.
sawa, ambayo mwili unakuwa unaipata taratibu taratibu. Kwa hiyo sukari ya mwili haiongezeki ghafla kwa haraka ikapanda ghafla, si ndio eh?
Mm. Mm.
Sasa sukari ya mwili kupanda ghafla na wenyewe ni tatizo, si ndio? Inasababisha mwili uanze kutengeneza mainsulini manini, wakati
Kwa ajili ya
Mm.
mwingine hapo ishusha.
kuishusha.
Sawa, inatakiwa na yenyewe ipande taratibu taratibu. Sasa ukinywa juice, maana yake ni rahisi umeshaurahisishia mwili
Eh.
Kuchukua tu kile kilichomo.
kuchukua tu na kuingia kwenye damu moja kwa moja. Kwa sukari itapanda kwa Kwa ghafla, si ndio?
Mhm.
Eh? Kwa hiyo tunda lina ukila tunda kama tunda linakuwa hivyo, kwa sababu mwili utaanza kulichakata ili iweze katengeneza sukari kuliko kunywa. Kwa hiyo hapo sasa hata kwa kutumia concept hiyo hiyo, maana yake ukichukua kinywaji chochote chenye sukari, si ndio, kama soda, ukinywa, jua hii sukari mwilini lazima
Mm.
Inapanda.
inapanda kwa haraka.
Naomba nisaidie kitu kimoja. Ukichukua kinywaji kama soda ukachanganya na maji ukanywa, inaweza ikapunguza hiyo athari?
Sasa kuna kitu tunasema ni dilution. Sawa. Dilution, ukichukua labda soda kijiko kimoja na glasi moja ya maji, si ndio?
Mm.
Obvious sukari itakuwa imefanyaje?
Imepungua.
Imepungua, si ndio?
Mm.
Ukanywa.
Nakujibu concept yako bro.
Sawa. Sasa tunarudi.
Sikiliza kwa makini.
Sasa wewe umechukua tuseme jagi la maji, si ndio?
Mm.
Ukachukua na soda ukaimiminia kwenye jagi, si ndio? Halafu ukanywa maji yote ya kwenye jagi,
Mm.
Yakaisha haya.
si ndio? Yakaisha. Si utakuwa umepeleka sukari ile ile, kiwango ni kile kile, si ndio?
Kiwango ni kile kile.
Eh.
Lakini kama umechukua huko kidogo, si ndio? Huku maji ni mengi, maana yake utakuwa umepunguza kiwango cha sukari, si ndio?
Ya sukari.
Mm.
Halafu ukanywa haya huku, hii iliyobaki ukaacha, si ndio?
Eh.
Lakini sasa kama utachukua ile ile
Yaani yote ile soda yote nikachanganya na maji
Kamili.
na maji, alafu maji yale ukayanywa yote kwa wakati huo, umekunywa tu soda ile ile, sana sana tu utakuwa umeongeza na maji kwa ajili ya kukusaidia kuflush, si ndio?
yangu. Ina maana umekunywa ile ile. Eh.
Lakini sukari itakuwa imeenda ile ile.
Bro, tumeelewana sasa eh?
Kiwango kilichomo mle.
Umenielewa daktari wako eh?
Sawa. Kwa hiyo labda concept nzuri ni kupunguza soda kidogo, maji mengi.
Mm, mm.
Maji mengi.
Sawa eh? Kama una uko nani kunywa, lakini tunashauriwa pia kutumia hizo. Kwa hiyo ni kwenye upande wa ulaji, na tumeangalia pia kwenye upande wa nini, wa mazoezi, lakini tuangalie pia kwenye upande wa kufanya check up kila wakati.
Kwa haraka haraka Emmanuel,
Vipimo.
Yes.
hatuna muda. Mm.
Sawa, tuangalie upande wa kufanya check up kila wakati, kwenda mahospitalini na kufanya check up, hasa pressure, si ndio, kuangalia. Kwa lifestyle, sigara, tobacco use na yenyewe tupunguze, si ndio eh?
Mm.
Halafu tupunguze uzito. Tulisema uangalie uzito wako, uwiano, halafu uweze kupunguza. Lakini chumvi tusisahau hapo, ulaji wa chumvi nyingi, si ndio eh? Unapokula chumvi nyingi, chumvi zina tabia ya wanasema water retention, zinavuta maji kwenye damu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo damu wanasema blood volume inaongezeka na pressure inafanyaje?
Na hiyo chumvi athari chumvi kama chumvi au hata kuweka kwenye chakula.
Inaongezeka. Chumvi ile ambayo tunaweka kwenye chakula, unakuta ile table salt tunaweka inakuwa nyingi sana kupita kiasi.
Okay. Mm.
Kwa kawaida wanahitaji angalau kwa siku mtu mmoja angalau ka kijiko cha chai, si ndio? Kachumvi, kijiko cha chai kile ndio mtu anaweza yani ndio maximum labda kwa siku. Low salt ndio ili kuzuia hiyo blood pressure. Na kama unavyojua figo ndio huwa inasaidia kupunguza pressure ya mwili, si ndio?
Mm.
Kwa maana ya kutoa chumvi na maji kwa pamoja unakojoa.
Yeah.
Kwa hiyo inasaidia.